Asante Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia kusimama kwenye pengo kwa sababu ya waajiri wetu na kampuni ambazo zimetuajiri, watu ambao wametuajiri. We will not take it for granted. Nafasi ya kuwa tumeajiriwa na nafasi ya kuwa na kazi hiyo, Mwenyezi Mungu, ni baraka kubwa. Kwa hivyo leo hii tunabeba mzigo wao, tunauleta katika miguu yako Mwenyezi Mungu, pale msalabani ambapo Yesu ulisema yote yamekwisha. Tunajua katika kipindi hiki cha COVID kampuni nyingi Bwana zimepigika, nyingi zimeenda chini, nyingi zimepatia wafanyikazi wao hata mishahara ambayo ni nusu, nyingi zimepitia katika challenge. Ndio maana leo tunasimama kwenye pengo Baba, tukiomba mbingu la kampuni Jehova likafunguke katika jina la Yesu. Mbingu likanene mema kwa sababu ya makampuni, ewe Jehova, in the mighty name of Jesus Christ. Kampuni teletele ambazo zimetuajiri, zikaajiri watu wengi, zikawapatia nafasi ya kazi. We are speaking prosperity. We speak prosperity, Jehovah. We speak prosperity. Kwa sababu kampuni hizi zikiprosper, wale ambao wameajiriwa they will prosper. Na kwa hivyo Bwana tusamehe. Tunajua tumekuwa watu wa kununa, watu wa kunung'unika. Tusamehe Jehova, tunaposimama kwenye pengo kuombea wadosi ambao wametuajiri, wakubwa ambao wametuajiri, wako na mahitaji yao, na wao pia wakumbuke, watendee mema, wapanguze machozi, wapatie prosperity, waponye wale ambao ni wagonjwa na ukawatendee mema. We are speaking prosperity katika jina la Yesu. May our companies prosper. May our companies prosper. May our bosses prosper. Na wafanyikazi wengine watu tunafanya na wao, may they also prosper. Sote may we prosper Jehova, na tukashukuru na tukashangilie kwa sababu ya mavuno ambayo tunaenda kuvuna mahali ambapo tumeajiriwa. Pokea sifa, wingu letu tunalifungua, tunatangaza baraka na ushindi in Jesus name. Amen and amen and amen.